Kwa siku ya leo nataka niongelee wachungaji. Wachungaji wanapotosha watu. Wachungaji wanawaibia watu kwa kutumia msemo wa kwamba mtolee Mungu utabarikiwa. Je, kama wewe ni mchungaji, kwa mfano, wachungaji wengi wa siku hizi hawapendi kufanya kazi. Wamegeuza neno la Mungu biashara. Sasa msemo wanatumia ni ya kwamba toa ubarikiwe. Wanatafuta ile mistari ya kumtolea Mungu. Sasa ndugu yangu, unamtolea yeye, yeye ndo atakubariki. Na yeye mchungaji lazima amtolee mtu mwingine yeye abarikiwe. Sasa anahitaji kubarikiwa au yeye ndo anawabariki? Kama anahitaji kubarikiwa na yeye atoe. Utakuta wale wachungaji, oh, mkinichangia mimi hela kununua nyumba, mkinichangia mimi hela kununua gari, mkinichangia hela na kadhalika na vitu vingi, Mungu atawabariki. Je, si kuna waamini wa kanisa wanataka mchango na wenyewe? Na wewe mchungaji wachangie, na wewe Mungu atakubariki. Kwa nini mnaibia watu? Kwa nini? Na kuna msemo mwingine wa wachungaji wanasema ya kwamba, oh, mnajua kwa tunafika nyakati za mwisho. Usipomtolea Mungu huwezi kubarikiwa. Ndugu yangu, sio nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za mwisho. Hatujaanza, tumekuwa tunaishi nyakati za mwisho, zimeanza zamani. Yale yote tunayoyaona yamefanyika tangu hatujazaliwa. Mababu na mababu zetu, yale walioongea ni yale yani yamefanyika kipindi kile hadi leo yanafanyika. Sasa huu sio muda wa kuwafundisha ni nyakati za mwisho. Huu ni muda wa kuwafundisha wamjue Mungu aliye juu mbinguni, wamjue Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mambo ya kuchangia juu mnichangie utabarikiwa, sijui utapata neema, utapata nini? Hapana. Hayo ni ya zamani. Kwa sababu huwezi kusema mtolee utabarikiwa. Wanamtolea nani kwanza? Wamtolee okay Mungu. Kuna miungu, wamtolee sasa Mungu gani? Wameshamjua? Umewafundisha, wamemjua? Wanamtolea nani? Si wanakutolea wewe? Mwache utapeli. Halafu mchungaji ukimwambia ukweli anakuambia, oh, wananionea wivu. Ukweli unauma. Mchungaji mwambia Bwana, mbona usiwaambie, waambie vitu vinaelewesha, waambie vitu vinavyowasaidia, waambie hivi na hivi. Oh, wananionea wivu mimi. Wananionea wivu. Oh, kama Mungu ameshanibariki, wananionea wivu. Ndugu yangu amekubariki wapi? Aliyeitwa na Mungu anajishusha, anakuwa mnyenyekevu. Msio mnajiita na shetani anawaagiza mje kupotosha watu eti mtumie mambo ya kumtolea. Na wewe mtolee. Mchungaji unatoa sadaka, mchungaji unatoa kikumi. Waamini wa kanisa wanatoa sadaka, waamini wa kanisa wanatoa kikumi. Kwa sababu na wewe ni mtu. Na kuna msemo mwingine sasa, ngoja niwaambie kitu kingine tena. Kwa kinanikera sana. Unakutana wachungaji wanasema, oh, wale wanaotaka kutubu waje. Maskini ya Mungu wanakuja. Oh, unaanza kumwambia mchungaji, bwana mimi natubu viko hivi na hivi na hivi na hivi. Ukishamwambia story yako kesho au kesho kutwa anaanza kufundisha yale umemwambia. Je, mchungaji wewe, kwa sababu najua ya kwamba duniani hakuna aliyekamilika, wewe unatubu kwa nani? Unatubu kwa nani? Ukiniambia unatubu kwa mkuu wa kanisa, je, mkuu wa kanisa naye anatubu kwa nani? Wafundishe watu wamjue Mungu. Mungu ni mmoja. Anayekutumia wewe anaweza kutumia na watu wengine. Anayetumia mimi anaweza kutumia na watu wengine. Anayenibariki anaweza kubariki na watu wengine. Wafundishe wamjue Mungu.
Wakishamjua ndio muwafundishe tena kumtolea Mungu, na Mungu mwenyewe ndio atawabariki. Mtu anayekupenda sio ule anayekupatia hela. Hapana. Akikupa hela akufundishe jinsi ya kutafuta hela nyingine, kwa sababu ile amekupa ikiisha, je, utaenda kumwomba tena? Sasa wachungaji wa siku hizi unakuta ya kwamba wanataka kujifanya kama wenyewe huo Mungu ndio amewachagua, sijui wametoka mbinguni wamedondokea chini, wenyewe ndio wana uwezo, hakuna mtu mwingine. Kuwafundisha mjue Mungu, yeye anasema mimi ndo namjua Mungu tu, wale tu nitakuwa nawaambia watu watabarikiwa. Wachungaji wanayefundisha toa utabarikiwa, siendani nao. Wanatumia uwizi kuibia watu. Wafundisha mjue Mungu, wafundisha mjue Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mimi hapo navyoniona hapa sibagui madini, na sijawahi kuambia eti mtolee Mungu sijui atakubariki, oh toa kigumi. Hapana, lazima niwafundishe kwanza wamjue. Mimi hapo navyoniona naombea Waislamu. Unajua Waislamu wanapinga, na waombea na tena waambia wamtaje Yesu Kristo mwana wa Mungu, na wanamtaja. Kama makanisa. Unajua hawajawahi kusema kanisa, wanasema dini. Ndio maana kwenye video yangu niwaambia mjue kutofautisha madini na makanisa. Madini hawafundishi kubarikiwa. Hapana. Mengi hawafundishi kubarikiwa. Wanasema tu Mungu. Hakuna miujiza, hakuna nini. Hiyo ni dini la Waislamu. Kuna madini mengine sasa nayo yanafundisha toa utabarikiwa, toa utabarikiwa, kuwaibia, kuibia watu, kuibia watu. Kuna wengine unakuta hawana hata senti 5, wanakubali kuingia mkopo ili eti wamtolee watabarikiwa, na vinasha huko hawabarikiwi. Na kitu kingine sasa nataka niongee na hao wachungaji wanaosema toa mtabarikiwa. Je, mnawauliza wale wanaotoa wachungaji wanasema oh, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa. Je, wale wanaomtolea hela wameipataje kwanza? Kuna wengine ni majambazi, kuna wengine ni wamalaya, kuna wengine ni Freemason. Sasa ukimwambia mtolee atabarikiwa, unafikiria Mungu aliye juu mbinguni atambariki? Sasa utakuwa umefanyaje hapo? Utakuwa umewaibia hela. Lazima ujue kwanza wamejipatapataje hizo hela. Je, umewafundisha kwanza? Wamjua anayewabariki? Anayewabariki ni nani? Ni wewe unawabariki au ni Mungu aliye juu mbinguni? Ndugu yangu, naona wachungaji wengi na tena hao wanayoibia watu wanatumia msemo mtolee utambarikiwa, mtolee utabarikiwa, mtolee atakubariki, mtolee atafanya hivi. Na kuna misemo mingine wanasema oh, Mungu amenituma utoe 300,000 utabarikiwa, utoe 400,000 utapona. Uongo. Hakuna Mungu wa ukweli anayetuma watu waibie watu wengine. Kuna msemo mwingine wanatumia kwamba oh, wewe lazima ufunge siku 3 siku 5. Ndugu yangu, ukimwambia afunge na wewe msaidie, wewe si mchungaji, msaidie kufunga. Usimwambie asikule siku 3 siku 4, halafu wewe huku unaendelea kula na masoda, kunywa na soda. Unakula unakunywa na soda. Kwa sababu ukifunga na wewe unamuongezea nguvu.
Na imani. Ninyi wachungaji wa uongo, niko hapa, nimekuja, tutakutana vizuri na tutaelewana vizuri. Msifanye mambo ya mchezo mchezo, msiendelee kupotoza watu. Rudisha kondoo za Mungu, wafundishe jinsi ya kuachana na dhambi, wafundishe jinsi ya kuwa na upendo, wafundishe kumkaribia Mungu aliye juu mbinguni na kumjua Yesu mwana wa Mungu. Halafu mambo ya kutoa utabarikiwa ni baadaye. Asante sana na Mungu awabariki.